Sometimes love brings together two unknown people. And always when there is love, hearts buries down. Crazy Colors. Karibu sana katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii ya mapenzi inayoitwa Crazy Colors, ikiwa na maana rangi zinazopagawisha. Nikiwa katika studio hizi za Simulizi Mix Entertainment, mimi Modo T, kaka director pamoja na Hans Maslin, ila wao hawatapata nafasi ya kuongea leo. Leo ni mimi mwenyewe, mimi kama mimi, sibembelezwi wala nini. Mtunzi wa simulizi hii ni Hans Maslin na pia mwandishi ni Feti Diva. Lakini pia simulizi hii imeletwa na kuandaliwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix. Na hii ni sehemu ya kwanza. Ndani ya jumba la kifahari la Mr. Andrew, simu ya mezani inaita. Kutokana na kila mtu aishie ndani ya jumba hilo kuwa bize na kazi zake chumbani, simu hiyo haikuweza kupokelewa. Ikaita na kukata. Ikaanza kuita tena. Safari hii kutokana na kelele zilizokuwa zikiendelea kutolewa na simu hiyo, ndipo msichana wa kazi ndani ya jumba hilo akaifikia simu hiyo na kuipokea. Hello? Habari. Safi, shikamoo baba. Msichana huyo akaamkia baada ya kuigundua sauti hiyo ni ya Mr. Andrew. Mbona simu zenu za mikononi hazipatikani? Zipo charge, then umeme uliisha, umefatwa. Pumbavu. Yaani mnakaa hadi umeme unaisha ndo mnahangaika? Na hisi Joel sasa kazi imemshinda. Mi sitaki kabisa hii. Sawa baba. Mary yupo? Mr. Andrew akahoji akimaanisha binti yake wa mwisho. Yupo chumbani kwake. Okay, sasa mwambie dada yake. Oh, kwanza nitie. Msichana huyo akaiachia simu pasi na kuikata. Akazianza mbio za kuelekea chumbani kwa Mary. Baada ya dakika chache Mary akafika akiwa na gauni la kulalia. Hello daddy, akasabahi. Vipi mwanangu, unaumwa? Hapana daddy, ila nimechoka, akadeka. Pole. Okay, sasa sister wako amenipigia simu, amesema anarudi leo. Wow, that is true. Mary akaruka kwa furaha akionyesha kutoamini. Ya, amekamilisha masomo yake, so anarejea leo hii. Nitafurahi sana nikimwona dada yangu. Usijali, utamuona, okay? Mimi nilitaka kukujuza hili. So mfanyie maandalizi mazuri. Sawa daddy. Okay, bye. Bye bye. Mary akakata simu akiwa mwenye furaha. Akaelekea chumbani kwake. Mwanadada mrembo kuanzia juu hadi chini ambaye haishi hamu kumtazama hasa atembeapo. Agnes anawasili ndani ya nyumba ya Mr. Andrew mara baada ya kutua katika ardhi ya nchi yenye hali ya hewa isiyochosha mara baada ya kutoka Malaysia masomoni. Anaingia ndani humo na kila mmoja anaonyesha hamu naye. Baada ya salamu, anaketi na kukaribishwa kwa mara nyingine. Karibu sana my sisi. Nishakaribia, Agnes anaongea kitabasamu. Watu wote ndani ya nyumba hiyo, sio wafanyakazi wala Mary, wote walikuwa na furaha. Agnes baada ya kusalimiana na watu wote katika nyumba hiyo, akaelekea chumbani na mdogo wake, huko ambapo alibadili nguo na kuelekea bafuni kuoga. Baadaye akarejea na kuelekea mezani kwa ajili ya kupata chakula. Wakiwa wanaendelea na kupata msosi, ndipo mlango wa kuingilia mahali hapo ukafunguliwa na Mr. Andrew akaingia akiwa na furaha. Oh my daughters. Akaongea hivyo akiwakumbatia mabinti zake wawili huku wote wakiwa wametawaliwa na furaha.
Wakaketi na kuendelea na chakula. Ehe mwanangu, habari za huko? Nzuri dadi. Na kweli naona, maana ulivyonenepa. Mr. Andrew akanena na kuwafanya wote wafurahi. Karibu sana mwanangu. Asante sana, ila mbona hata nyie mnanenepa tu? Ah, wapi, si zaidi yako. Basi nashukuru. Agnes akanena huku akipeleka kijiko kilichobeba chakula mdomoni. Ila dadi, mama yupo wapi? Mr. Andrew akaonyesha kubadilika sura na kuanza kuikunja mara baada ya swali hilo. Agnes akamtazama mdogo wake na kumuuliza kwa ishara, vipi? Mary akajibu kwa ishara ya kuweka kidole juu ya lips zake akimaanisha apotezee swali hilo. Tuleni wanangu. Lulu, leta vinywaji. Agnes hakuridhika baada ya vinywaji kuletwa na Lulu ambaye ni msichana wa kazi ndani humo. Agnes akahoji tena, baba, mama yupo wapi? Habari za mama yako achana nazo, kula kwanza. Agnes akaamua achane na swali hilo huku bado akiwa na shauku ya kutaka kujua. The end. Na huu ndo mwisho wa simulizi yetu ya Crazy Color sehemu ya kwanza. Je, mama Agnes yuko wapi? Na kwa nini baba Agnes anakuwa mkali akiulizwa kuhusu swala hilo na watoto wake? Ya kujua mwendelezo wa simulizi hii ya Crazy Colors, nini kitaendelea? Tukutane sehemu ya pili. Simulizi hii imesimuliwa na mimi mwanadada Mondo Tifa. Na mwendelezo wa simulizi hii unaweza kupata kwa kusubscribe YouTube channel Simulizi Mix.
Mambo vipi? Mimi naitwa Felix kutoka Simulizi Mix. Binadamu wengi tumekuwa na mawazo na stress nyingi sana. Aidha ni kutokana na hali zetu duni za maisha au na kuudhiwa tu na watu wetu wa karibu. Sasa unaweza kuishi mbali kabisa na stress kwa kuungana nasi katika chaneli yetu ya YouTube ya Simulizi Mix, kwa sababu huko kuna hadithi, simulizi za maisha, simulizi za mapenzi na hata zile za kiushirikina. Nina imani kubwa hadithi hizi zitakuweka mbali kabisa na mawazo au stresi. Lakini pia kwa shilingi 5,000 tu utaweza kuunganishwa katika WhatsApp group letu la Simulizi Mix VIP na utakuwa ukienjoy hadithi hizi bila kikomo kwa mwezi mzima. Jiunge sasa. Kwa maelezo zaidi unaweza kutuma SMS au kupiga simu nambari 0712505163. Simulizi Mix, tunagusa hisia zako.